Tusigongane. Haya, tuendelee. Sekretariati yako Job Yustino Ndugai, mtiania, karibu mheshimiwa.
Ngoja watu watulie kidogo.
Haya, tulieni jamani, naombeni jamani, kwa kweli naombeni. Huu ni mkutano unalindwa na serikali.
Ndugu zangu, naitwa Job Yustino Ndugai Sebuche, mzee Wekumbi. Katika 10 ambao wameteuliwa na chama chetu kuwania nafasi hii, mimi ni jina namba 1, na wenzangu baadhi yao mmewasikia. Mti huu ni shahidi ya uongo aliyosema mengi, lakini myaache hapa hapa. Mimi ndo mke wenu mkubwa, tumeshirikiana sana. Najua kuna watu wamepangwa kwamba wanizomee, nafahamu,
Hapana, hiyo hebu naombeni tulie huku.
najua na kuna watu wanarekodi ili baadaye watume kwamba Ng'umbi wamemzomea Ndugai.
Alo tafadhalini, acheni umbi.
Nyinyi tulieni. Tunasimama hapa kuwaombeni tarehe 4 mtupigie kura. Ambaye hutaki kumpigia kura Ndugai unafanya nini? Humpigii.
Wanyamaza.
Lakini kama unataka kumpigia unafanyaje? Sasa makuzomea ya leo faida yake nini? Na waliopanga wako hapa hapa. Kwa hiyo niseme hivi, ndio walitangaza Ndugai kafa, nimekufa.
Tulieni basi.
Kwani hamkufahamu?
Tulieni jamani.
Walitangaza Ndugai amekatwa kichwa, jina limekatwa. Nataka kusemaje? Tumejitahidi sana kwa pamoja. Mashule haya yalikuwa yanaongelewa, hata mwenyekiti wa kijiji anauliza maswali. Mwaka jana mmenipa kazi kuleta bati 250, tulileta. Iyumbi pale nilitaka bati, nikaleta bati 165. Wilaya nzima hii hakuna watu walipata bati nyingi kama nyinyi. Nilipokuwa najenga masekondari nilianza na Ng'umbi. Na Ng'umbi ndio inafanya vizuri mara kadhaa, ni sekondari ya kwanza wilaya nzima ya Kongwa. Mna watoto wana akili sana. Kabisa nasema. Nakubali habari ya barabara, naikubali kabisa. Na niseme hilo ni pungufu la sisi wa Chama cha Mapinduzi. Sisi tunatekeleza sera za chama, sio swala la mtu. Kwa hiyo watu wanapoongea hapa kichadema Chadema haisaidii. Tujipange vizuri, turekebishe masuala ya barabara. Barabara daraja la mradi pale mwezi wa 9 litajengwa, nimeshaingiza kwenye bajeti. Na barabara yetu hii pia iko ndani ya bajeti, lakini tusiporekebisha mazingira, hata uchonge barabara, mvua moja inazoa kila kitu. Na kuombeni sana ndugu zangu wa Iyumbwe, ninyi mko pembezoni, ani na Muhumbi myenyi kweli kabisa, ni kweli. Na nyinyi mko pembezoni kuliko wengine wote. Mnapochagua mbunge mwe makini sana, sio kila mtu anayesimama hapa au na magereda. Haiko hivyo. Namalizia kusema namalizia kusema kama unayo kwa ya chumvi, namalizia kusema kwamba amesema mtu hapa tuna shida kubwa sana ya walimu.
Haya.
Jamani, uongo kweli? Na kweli ni walimu ni wachache, si ndio? Na mimi niwakubali ni wachache nchi nzima. Sasa mtu mwalimu anagombea kuwa mbunge, wabunge tunao, walimu wakafundishe darasani.
Niende mwenezi.
Swali la kwanza,
Yupo.
swali la pili, swali la tatu.
Yupo. Yupo.
Haya, twende.
Taratibu na maswali matatu. Sawa jamani, eh?
Mwenyekiti ni wajumbe hao wote
Wamekubaliana mmoja kabisa. Sawa jamani, eh?
na yule aliyekuja sasa hivi
Mwenyekiti, naomba mwongozo wako.
ni wajumbe.
Haya, twende.
Mwenyekiti na katibu.
Twende.
Wote ni wajumbe.
Asante, asanteni sana.
Haya, twende.
Majina naitwa Mkapa Mwanike wa Lusulo wa Wasangala. Sawa, okay. Ndugu yangu mheshimiwa, mimi naomba nitizame kwa umakini, sawa? Unanitizama kwa umakini. Mimi huaga siogopi kuongea ukweli. Mheshimiwa, umetuongoza toka mimi nikiwa mtoto, sasa hivi na miaka 30. Umetuongoza vizuri tu, sawa. Lakini ukifuatilia kwenye kata yetu sisi ya Ng'umbi imesajiliwa sasa hivi tuna karibia ya miaka 10 kama sikosei, sawa.
Tandika swali.
Lakini kimaendeleo tupo nafasi ya 21 kati ya kata 22 kwenye jimbo letu la Kongwa. Kimaendeleo tupo nafasi ya 21 katika Kata yetu ya Nghumbi, alafu kata zipo kata 22. Je, sasa hivi unaomba tena tukupe kula ili ufanye nini?